Kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwamba labda pengine wakina Lissu wangekuwa wanalifurahia jambo kama hili, lakini cha ajabu na ambacho kinazidi kuwapa nguvu kabisa wananchi ni kwamba kumekuwa na upendo baina ya vyama hivi, ukiachana kama kumekuwa na utofauti wa kiupinzani wa hoja, lakini pia na sera baina ya vyama hivi kati ya Chadema na chama cha CCM. Lakini ishu ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikihitajika sana kwa viongozi ni kwamba wanatamani kuweza kujua ukweli kwa baadhi ya ambao wapo katika chama tofauti, ikiwemo akina Lissu, lakini pia hata kwa wananchi. Yani ishu sio Paul Makonda kuweza kuumwa ama kuwa katika changamoto, na kiuhalisia pia ukienda mbele ukirudi nyuma, yani serikali imeweza kufikia hatua kwamba labda pengine kutoa taarifa tu haraka haraka kwamba labda Paul Makonda yuko South Africa anaumwa, ni kwamba ingetengeneza taharuki katika mitandao ya kijamii, lakini pia kutengeneza taharuki pia kwa wananchi. Hivyo kuweza kutoa taarifa na kuiweka in a stable way kwa kiongozi mkubwa tena mwenye ushawishi, manake inazidi kuwafanya wananchi waendelee kuwa comfortable na amani, lakini pia waweze tu kuwa na attention na kuendelea tu na shughuli za kijamii, kwa sababu unapotengeneza mtu kisaikolojia kwamba labda pengine yuko hoi ama anaumwa ama kuna changamoto ambayo imeweza kumkuta kwa kiongozi ambaye mwenye ushawishi mkubwa sana katika jamii, inatengeneza taharuki katika mitandao, lakini pia katika nafsi za wananchi wengi sana. Hivyo kwa pointi nyingine ya kiongozi kama Lissu ama viongozi na wananchi wengine kuweza kutamani serikali iweze kusema ukweli kuhusiana na Paul Makonda kwamba sasa hivi hali yake inaendeleaje, lakini pia kwa muda huu yuko wapi, ili mradi ile furaha na ile nafasi ambayo wananchi wamekuwa wakitamani kuweza kumuona tena Paul Makonda kiongozi wao, ili mradi pia nyuso zao ziweze kuwa katika tabasamu zito. Basi nafikiri cha msingi ni kwamba tukutane tu kwenye ushauri, comment za hapa na pale, lakini kama kawaida yangu sipendi kumaliza sana maneno mengi na nisikupotezee time. Cha msingi ni kwamba usisahau tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.